Sitakuwa bayana siri.
Liyudhhirahu ala dini kullihi wa kariha al-kafirun. Amma ba'du, nawaitu ta'alluma wa ta'lim wan nafa wal intifaa wal ifada wal istifada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja mtume wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tunaendelea kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na darsa yetu ya tafsiri ya Qur'ani, Qur'ani ambayo kama ilivyo kwa mujibu wa mwezi huu ndiyo mahala pake haswa. Qur'ani imeshushwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kama imeteremshwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni vyema kudumu nayo na kufanya kuwa ni uradi wa kudumu, kwa sababu as-sawmu wal-Qur'anu juz'un la yatajazza. Saumu na Qur'ani ni kitu kimoja ambacho huwezi ukakitenganisha, na vyote viwili ya atiani shafi'an lil'abdi yawm al-qiyama, vitakuja hali ya kumwombea mja ambaye anavitendea kazi siku ya Kiyama. Kwa hivyo leo katika chungu chetu cha sita, ndivyo tunaendelea na suratu Al-An'am, na kama alivyotusomea msomaji, aya tunayoanza nayo ni aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamliwaza mtume wake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama kutokana na maudhi na kero na vitimvi alivyokuwa akifanyiwa na watu wake. Kwa Mwenyezi Mungu anampa nguvu na kumliwaza mtume wake kwa kumwambia, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, walaqad kudhibat rusulun min qablik, na kwa hakika walishapingwa kama wewe unavyopingwa Nabii Muhammad, mitume min qablik, kabla yako. Lakini walichokifanya wao wenzako baada ya kupingwa, fasabaru ala ma kudhibu, wakawa wavumilivu kwa zile kero za kupingwa, kukanushwa kwamba wao si lolote si chochote, hawana jambo, lakini wao waliendelea kuwa na subra. Pia waudhu, na wakaudhiwa sana, hata atahum nasruna, mpaka ilipoajilia wao nusura yetu kwa nusuru, kwa kuwaangamiza wale maadui zao waliokuwa wanawafanyia kero ya kuwapinga na kuwaudhi. Wao wakapata sasa nusra na pumzi ya kuhema sasa, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu katuondolea balaa hili. Kwa hivyo nao usijali, utapingwa tu, utaudhiwa kama walivyokuwa wakimpinga Mtume Muhammad kina Abu Lahabi, kina Abu Jahali, lakini Mwenyezi Mungu alimuondolea lile kero Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama biihlaki qaumihim, kwa kuangamiza wale watu wao waliokuwa wanaudhi mitume. Basi naye Muhammad fasbir, Hatta yaatiyaka nasra bihlaki qaumika, mpaka ikujie nusra kwa kuangamizwa hao maadui zako. Bila ya Mwenyezi Mungu kukuondolea kero hili, utaendelea kila siku kubabaika, kutokula vizuri, kutolala, wewe utakuwa ni mtu wa mawazo tu. Wala mubaddila likalimati llah, wala hakuna mwenye kubadilisha ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hakuna wa kubadilisha ahadi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kile alichokiahidi kwa wale maadui zako, ewe Nabii Muhammad, kwamba subiri na wewe kama walivyosubiri wenzio mpaka ije nusura yetu. Hii ni ahadi, wala mubaddila likalimati llah, wala hakuna mwenye kubadilisha ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa pamoja, walaqad jaaka min naba'il mursalin, na kwa hakika zimekujilia wewe ewe Mtume Muhammad kutokana na habari za mitume. Mitume habari hizo zilizokujilia, ma yaskunu bihi qalbak, habari ambazo ma yaskunu qalbuka bihi, habari ambazo moyo wako utatulizana. Haya ni maliwazo Mwenyezi Mungu anamliwaza Mtume Muhammad kwamba fasbir, kwamba hawa maadui wanaokufanyia uadui walishawafanyia mitume kabla yako, fasabaru ala makudhibu wa udhu. Kwa hiyo hizi habari, walakad jaaka min naba'il mursalin, na kwa hakika zimekujilia ewe Nabii Muhammad habari za mitume wenzio, habari ambazo ukizisoma ukazizingatia, ma yaskunu au ma yusakinu bihi qalbak, ambazo zinaweza zikatuliza moyo wako ukapata nguvu sasa ya kufanya dawa na ukaendelea kufanya dawa. Wa in kana kabura alayka iraduhum, na ijapo kuwa hilo kwako limekuwa kubwa zito la maudhi yao kwako wewe, au la kupuuza kwao kukupuuza wewe Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Aya hii wa in kana kabura alayka iraduhum, sababu ya kushuka kwake, anna al-Harith ibn Amir ibn Nawfal ibn Abd Manaf jaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hawa jamaa walimwendea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi nafarin, katika kundi min Quraishi, katika kikundi cha Quraishi. Fakalu, wakamwambia Mtume Muhammad, ya Muhammad, ewe Muhammad, embu kwa kuthibitisha haya madai yako, itina bi aya min indillah, embu tuletee dalili yoyote inayotoka kwa Mwenyezi Mungu na dalili yoyote tu, kama kanatil anbiya'u tafalu, kama walivyokuwa wakifanya mitume wengine wenzako. Wenzako walikuwa wakidai mitume wanakuja na hoja. Sasa embu na wewe tuletee hoja kutoka kwa Mwenyezi Mungu ambayo inathibitisha utume wako. Fa inna nusaddiquka, ukifanya hivyo basi hakuna wasiwasi, sisi tutakukubali kwamba kweli wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Fa aba Allah an yatiyahum bi aya, Mtume alikuwa anatamani Mwenyezi Mungu amletee dalili, lakini Mwenyezi Mungu akakataa Kuwaletea wao dalili ya kuthibitisha kama ni mtume wa Mungu, mimma ktarahu, katika dalili walioihitaji, faaradu anhu, ikawa ndio sababu ya kuendelea kumpuuza, kumpinga Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa walivyoendelea baada ya mtume kuhitajiwa dalili, fashaka dhalika alayhi, hilo kwa mtume likawa zito, lima lahu au lima annahu kana shadida alhars au alhirs, kwa namna jinsi mtume alivyokuwa mwingi wa pupa, pupa ya kutaka ala imani qaumihi, watu wake wa amini haraka haraka. Fakana idha saaluhu aya, wakawa pindi wakimuomba dalili Nabii Muhammad, mtume yawadu ayanzilaha Allah, anapenda Mwenyezi Mungu amshushie dalili, tamaan, hali ya kutamani. Sasa Mungu sianipe dalili ili hawa niamini, sawa. Tamaan fi imanihim, mtume akionyesha kutamani wale imani zao wao Waislamu wamkubali. Fanazalat, Mwenyezi Mungu ndio akashusha aya hiyo, wa in kana kabura alayka iraduhum, ijapo hilo limekuwa kwako wewe ni zito kubwa la kudaiwa dalili, hoja ya kuthibitisha utume wako, ukawa huna, na wao wakaendelea kukupinga, kukupinga na kuupinga anil islam, Uislamu. Fa in istata'ta an tabtaghi nafaqan, basi kama utaweza wewe Nabii Muhammad, an tabtaghi, kutaka nafakan, nafakan ay sirban, yani huenda Nabii Muhammad ukatamani kwa hicho wanachodai kwako dalili ikakujilia katika fikira, ukawa unatamani at least ardhi ipasuke, sawa eh? Kuwe kama vile kuna khandak. Nafaka sio matumizi hapa eh? Wala sio chakula, naelewana vizuri eh? Nafakan bimaana ya sirban, sawa, au mamani, mapito ya kwenda wapi? Chini, njia za chini kwa chini, kwamba Mwenyezi Mungu apasue ardhi alafu kwa miujiza tu, kwa dalili kwamba kukuonyesha kwamba wewe ni mtume, uwaonyeshe ardhi, hebu pasuka. Japo mtume alikuwa anaweza kufanya hivyo na Mungu akamkubalia ombi lake, lakini Mwenyezi Mungu hakuona sababu kwa watu hao, kwa sababu dhamira yao alijua hata angefanya vile wasingemkubali. Kwa ndio maana hakutaka mtume wake ajisumbue. Fa in istata'ta, basi ukiweza, antabtaghi nafakan, kutaka ile ardhi pasuke, kuwe chini na mfano wa handaki au njia, fil ardhi, katika ardhi, au sulaman, au kupatikanike ngazi ambayo itakuwa musaidan fi samaa, itakayokupandisha wewe kwenda wapi? Kwenda mbinguni. Fataatiyahum biaya, basi ukawaletea wao dalili hiyo ili wakukubali, bimaana kwa mujibu wa vile wanavyotaka wao. Tumeelewana vizuri? Kwa maana wewe Nabii Muhammadi bado hutoweza kufanya hivyo. Wewe kama wewe utake ardhi ipasuke, ikishapasuka kupatikanike chini khandak au njia za chini kwa chini, wewe kama wewe Nabii Muhammad, au sulaman fi samaa, au ipatikanike ngazi inayopandisha juu, yani wewe kama wewe Muhammad ufanye muujiza, uwezi. Kwa sababu gani? Kwa sababu walau shaa Allah, kama angelitaka Mwenyezi Mungu, Subhanahu wa Ta'ala hidayatihim, kuwaongoza hao, la jamaahum ala alhuda, Mwenyezi Mungu angewakusanya wote katika uongofu. Jibu lake, walakin lam yasha dhalik, lakini Mungu hakutaka hilo. Idhan, kama Mungu hakutaka, falam yu'minu, hawakufanya nini? Hawakuamini. Fala takunanna, basi usiwe wewe Nabii Muhammad kabisa kabisa minal jahilin, katika watu wasiojua kitu kama wao. Haya unayoyatamani hata yakifanyika hawawezi kukuamini, ni usumbufu tu ambao watakuletea. Innama yastajibu alladhina, ndio hakika mambo yalivyo, yastajibu ay yastajibu duaaka ila al-iman, hakika mambo yalivyo, anayeitikia maombi yako ila al-iman, kuelekea katika imani, alladhina yasmaun, ni wale ambao wana usikivu wa kutosha, usikivu wakiambiwa maneno wanayapulikiza na wanayafanyia kazi, na maneno yanawaingia akilini. Inama, hakika mambo yalivyo, yastajibu alladhina yasmaun, wanaoweza kukuitikia wewe Nabii Muhammad, alladhina ni wale ambao yasmaun, wanaosikia, bimaana samaa tafahumi wa itibar, usikivu wa kufahamu na mazingatio. Hawa ndio wanaweza wakasikia, sio hawa wanaodai dalili ya utume wako. Walmauta yab'athuhumullahu thumma ilayhi yurja'un. Tumeelewana vizuri eh? Walmauta, na hawa wafu, wafu hao kwa maana alkufar, makafiri. Na hii kufananizwa wale makafiri na wafu ni tashbihu baligh, na siku zote kibalagha ikija tashbihu ina arbaatu arkan, kuna mushabbahun, mushabbahun bihi, adatu tashbih na sifatu shabah. Kwa hiyo hawa ambao wao makafiri ambao hawasikii lolote katika dawa ya Mtume Muhammadin, wala hawaingiliwi na chochote katika mawaidha ya Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shabahahum bil kufar, shabahahum bil mauta, kawafananiza na nani? Maiti. Kwa tafsiri, maiti kitu kilichokufa, kama alivyokuwa akisema Abdul Hamidi Kishki Adaiya Al-Kabira rahmatullahi alayhi, adharbu ala almayiti haramu. Sawa, eh? Kumpiga marehemu ni nini? Kumpiga marehemu ni haramu, sababu kaisha kufa tena yule, fi dhimmatillah, sio? Sasa katika kufa usije ukaniuliza swali hapa kwamba kwa hiyo kumbe maiti asikie eh? Haya maswala ya maiti kusikia na kutosikia, maiti aliyekufa kusikia, anafanya nini? Anasikia. Lakini kufananizwa na maiti, mtu akifa vinakufa viungo vyake havifanyi kazi. Sisi tumeelewana vizuri? Hata ile damu haitembei, macho pia yanafanya nini? Moyo unafanya nini? Unasimama. Sisi tumeelewana vizuri eh? Sio maiti anayekusudiwa yule ambaye kama alivyosema Mtume Muhammad, iqra'u ala mautakum, Sura Yasin. Au istaghfiru li akhikum was'alu lahu at-tathbita fa innahu al'ana yus'al. Umeeleka vizuri? Kilichofananizwa na hawa makafiri wasiosikia dawa ya Nabii Muhammad wamefananizwa na maiti aliyokufa, kwa sababu maiti yule viungo vyake vilivyokuwa vinafanya kazi tena pale havifanyi kazi, kama kubebwa anafanya nini? Anabebwa, kila kitu anafanyiwa, kuoshwa, kuvishwa. Je, ukiwa hai ufanye hivyo? Si unafanya mwenyewe? Kwa hiyo ni tashbihu baligh, kawafananiza Mwenyezi Mungu na maiti, kwa sababu maiti hajiwezi, hana jambo tena, asubiri kufanyiwa tu. Lakini sio, usielewe maana kwamba kwa mantiki hii kumbe maiti bwana hasikii. Sio hivyo. Tumefahamiana vizuri jamani? Haya, walmauta, na makafiri hawa, sawa, yabaathuhumullah, au na wafu, wafu wenyewe sio marehemu wa kawaida, wafu ambao makafiri wasiosikia dawa wala irshadi wala utii kwa Mtume Muhammad. Nini? Yabaathuhumullahu, ay yabaathuhumullahu fil akhirah, Mwenyezi Mungu atawafufua siku ya mwisho. Thumma ilaihi yurjaun, kisha kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bimaana yuradduna fayujazihim bi'amalihim, watarejea kwa Mwenyezi Mungu, kisha watakaporejea kwa Mwenyezi Mungu, atakachokifanya Mwenyezi Mungu sasa atawalipa kwa mujibu wa matendo yao walioyatenda kipindi chao walichokuwa wakiishi duniani. Kwa hiyo yale makero, istihzaa, shere, kumpinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumuudhi, Mwenyezi Mungu atakuja kuwalipa. Qalu, watasema ay alkufaru, kufaru Makka, laula nuzila alayhi, qalu, sawa, na wakasema laula nuzila alayhi aya, basi kama anadai huyu mtume kweli ni mtume wa Mungu, singeshuka basi kwake yeye dalili yoyote. Ay hala nuzila alayhi aya min rabbihi, kama kweli utume wake ni sahihi, basi singeshuka dalili yoyote ya kuthibitisha yeye ni mtume, dalili hiyo ishuke min rabbihi, kutoka kwa Mola wake, au muujiza wowote ambao tunaweza tukasadikisha kama kweli ni nani, ni mtume. Kanaka, kama vile ngamia, au alasa, muujiza wa fimbo, ngamia ambaye alikuwa kwa Nabii Saleh, sio ambapo anazungumzwa ndani ya Qur'ani, naqa Allahi, bimaana ihdharu naqa Allah, tahadharini ngamia wa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Umefahamika vizuri. Wal asa, au fimbo kama aliyokuwa nayo Nabii Musa alipoulizwa, matilka biyaminika ya Musa, sio umeshika nini katika mkono wako wa kulia? Sema hii asaya, hii ni fimbo yangu na teremshia majani mbuzi wangu, lakini walia fiha maaribun ukhra, ina kazi nyingine nyingi zisizokuwa hizo. Mungu ambaye tupe fa alqaha dhahiya hayyatun tasa. Kwa hiyo na wale walitamani waletewe dalili kama walivyokuwa na dalili mitume wengine, kina Nabii Saleh, kina Nabii Musa. Walmaida, meza, wale watu wa Musa, sio walimwambia nini? Anzil alaina maidatan minas samaa, au sio shekhe? Takunu lana aida li awwalina wa ayatan minka warzuqna, sijui kitu kama hicho. Sasa na hawa walidai madai ya wale wenzao, ndio maana wanasema al-kufru millatun wahida, al-kufru millatun wahida, ukafiri ni sampuli ile ile. Yaani makafiri wale usidhania hawa ni wengine, wanafanana. Hao wenyewe wa kipindi hicho kina Nabii Saleh kina nani hawakudai, wengine walidai, lakini Mwenyezi Mungu alileta muujiza ili kuwaonyesha wale mitume, na hawa nao wakakoti na kupesti miujiza ile ile au dalili zile zile, wakataka zije kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Nabii Muhammad akawa anatamani kwamba kweli wanachokidai basi kipatikanike, aweze kufanya hivyo kwa pupa aliyokuwa nayo ya watu wake waingie katika imani ya kumwamini yeye, kumwamini Mungu, kuiamini Qur'ani. Lakini Mwenyezi Mungu alishawaona kwamba hawa watakusumbua tu, hawawezi kukuamini wala kukufuata. Hata madai wanayodai, tukijalia tukupe nguvu na muujiza wa wewe Nabii Muhammad ukaweza kufanya, hawezi kufuata. Qul, sema waambie, ay qul lahum inna Allaha qadirun ala an yunzila aya. Na unaweza ukasema qul inna Allaha qadirun ala an yunazzila bitashdidi watakhfif. Tumeelewana vizuri eh? Waambie wewe Nabii Muhammad kwamba hakika ya Mwenyezi Mungu ni mweza, hashindwi na jambo lolote. Tena muweza ala ayunazila au ala ayunzila ayanzila aya, juu ya kushusha dalili yoyote, mimma ktarahu, katika dalili wanayoidai wao, walakin aktharahum la ya'lamun, lakini wengi wao katika hawa makufari la ya'lamun, hawajui ujuzi na nguvu na uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba yeye Mwenyezi Mungu ni qadirun ala ay yunazzila aya. Lakini pia vile vile hawa walakin aktharahum, lakini wengi wao la ya'lamuna, hawajui. Wasichokijua hawa, anna nuzulaha balaun alaihim. Umeeleka vizuri eh? Kwamba akiamua sasa Mwenyezi Mungu kushusha muujiza au dalili kumshushia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili wao waonyeshwe, litawapata balaa kubwa, kwa sababu kama watashukiwa na dalili alafu wakaacha kuamini, kinachofuatia ni kichapo. Mwenyezi Mungu hatawabakisha, kwa sababu watakuwa wamefanya jambo la kumuudhi Mwenyezi Mungu na kumuudhi Mtume Muhammad, kwa sababu walichokitaka wameletewa, lakini wamekaidi. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Muhammad, hamna sababu ya wewe kuwafanyia chochote katika dalili, sababu ikija dalili wakaacha kufuata, basi itakuwa ni balaun alaihim, ni balaa juu yao, liujubi hilakihim in jahaduha, kwa kustahiki kwao maangamizi kwa mujibu wa vile walivyo endapo watakanusha. Wama min dabbatin fil ard, na hakuna mnyama yoyote fil ardi, katika ardhi, hakuna kitu chochote kitambazi, daba, sawa, kitembee na miguu au kitembee na miguu na mikono ni daba. Umeeleka vizuri eh? Na nikitafsiri, hakuna mnyama yoyote, hata binadamu ni mnyama, lakini ni hayawanu natiq. Umeeleka vizuri eh?
Hakuna fil ardi kinachotembea au anayetembea katika ardhi hii hakuna, wala ta'irin, hata ndege pia hakuna, yatiru, anayeruka fil hawa, hewani, bijanahaihi, kwa mbawa zake mbili, illa umamun amthalukum, isipokuwa ni umma mfano wenu nyinyi, fi tadbiri khalqiha, sawa, katika mpangilio wa kuumbwa kwake, wa rizqiha, na kuruzukiwa kwake, wa ahwaliha, na hali zake. Umeeleka vizuri? Kwa hiyo kitambazi chochote katika ardhi hakuna isipokuwa wala ndege, kila kitu. Anasema aya nyingine, wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaha. Umeeleka vizuri? Mwenyezi Mungu anajua matulizo yake. Umeeleka vizuri? Lakini katika aya hii Mwenyezi Mungu anasema ma farratna fil kitab, hatukuacha chochote sisi katika kitabu. Kitabu hapa al-lawhul mahfuz. Umeeleka vizuri eh? Min shay'in, hatukuacha chochote isipokuwa, bimaana hatukuacha, falam naktubhu, tukawa hatukukiandikia uhai wake, riziki yake, ajali yake. Umeelewa vizuri eh? Thumma ila rabbihim yuhsharun, kisha vyote hivyo baada ya kufa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema thumma ila rabbihim, kisha kwa Mola wao yuhsharun, watu wote watafufuliwa. Wakifufuliwa, fayaqdi bainahum, Mwenyezi Mungu atapitisha hukumu kati yao. Sasa akipitisha hukumu, kuna hukumu ya vitu hivyo. Haya, waweza kusema hata wanyama na ndege watafufuliwa. Ndio, watafufuliwa. Hayo wakifufuliwa Mwenyezi Mungu, maana binadamu anafufuliwa kwa ajili ya hesabu, imma fil jannati wa imma fi sa'ir, sehemu mbili tu mafikishio, ima uwe mtu wa peponi au uwe mtu wa motoni. Sasa hivi vingine vitambazi, wama min dabbatin fil ardi, kwamba wa ila rabbihim yuhsharun, wana vinafufuliwa vifanye viende motoni au viende peponi. Thumma yaqulu lahum kunu turaba. Umeeleka vizuri eh? Baada ya kufufuliwa vyote, Mwenyezi Mungu atatoa ile amri yake ya kun fayakun, kwamba kuweni mchanga, kisha vitakuwa nini? Vitakuwa mchanga. Sisi sasa ambao Mwenyezi Mungu katuletea mitume kuja kutufunza na kutuelimisha dunia yetu na akhera yetu, kutufundisha yale mazuri tuyafanye na kututahadharisha mabaya tuyaache. Sisi ndio tuna mchaka mchaka, na Mwenyezi Mungu hato viadhibu au kuadhibu watu ambao hajawaletea mwalimu wa kuwafundisha zuri na baya. Na linathibitika ndani ya Qur'an, Mwenyezi Mungu anasema wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatuwezi tukawaadhibu watu mpaka tuwatumie mtume, mjumbe, mwalimu wa kuwaonya. Ya ayuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira.
Ewe Nabii Muhammad, wewe kazi yako arsalnaka, tumekutuma shahidan, hali ya kuwa wewe ni shuhuda kwa matendo ya umma waliotangulia, kwa sababu habari zao utazisoma kwenye kitabu chako, wao habari zako hawazijui. Sijui tumeelewana vizuri. Umati wako watasoma habari za mitume iliyotangulia kwenye kitabu chao, lakini umma uliotangulia hawajui habari za umati Muhammad. Kwa hiyo wewe Muhammad utakuwa shahidi na umati wako pia watakuwa ni nani? Ni mashahidi. Na wakiwatolea ushahidi watawaambia wale umma wa mitume uliotangulia, vipi hawa wanatoaje ushuhuda kwetu sisi wakati zama zetu hawajazidiriki? Kaambia hapana, zama zenu wamekuja kuzisoma kupitia mtume wao Nabii Muhammad katika kitabu chake, ma farratna fil kitabi min shay. Wanaelewa umma wa Nabii Musa, Nabii Isa, Ayub, Zakaria, Yahya wa halumajara. Kwa hivyo wanatosha kuwa ni mashahidi. Sijui tumefahamiana vizuri. Kwa hivyo wa mubashiran, kazi yako wewe ni mwenye kuwapa habari, bishara watu kuhusiana na uzuri wa pepo ambayo watalipwa wale wenye kudili na kutenda yale mazuri yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Wanadhira, na kazi yako nyingine wewe ni mwonyaji kuhusiana na habari ya moto ambayo ni habari ya masikitiko mbaya, moto ambao utawapata na watakaoingia ni wale ambao wenye kutenda maovu, wasiokatazika na mabaya. Sawa jamani, eh? Kwa hivyo sisi ndo tutatiwa katika hisabu, hisabu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, kila kitu tumekidhibiti katika rekodi zetu. Man amila salihan fali nafsihi, mwenye kutenda jambo jema basi kajitendea mwenyewe kwa maslahi yake na manufaa yake mwenyewe. Ukitenda jema umtendee mtu mwingine, ndugu yangu. Wa man asaa, na yoyote yule mwenye kutenda ubaya, fa alaiha, fa alaihi, imekula kwake kwa ubaya aliofanya nini? Asema wala taziru waziratun wizra ukhra, zigo la madhambi yako huwezi kumbebesha mtu mwingine. Sawa? Kwa hiyo sisi ndio ambao tutasimama katika mahshar, na Mwenyezi Mungu atakuwa ametuandalia kitabu, vitabu vyetu vya rekodi, vitabu vya rekodi ambavyo vimetumika na kazi hiyo na malaika. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, wameandaliwa malaika wa kuchukua kusajili yale mema ukifanya anaandika, baya ukifanya anaandika. Sasa siku tukifufuliwa, Mwenyezi Mungu atakwambia ikra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba, soma kitabu cha makosa yako au mema ya kutosha leo wewe kuwa ni mwenye kuhesabiwa kwa yale uliyoyatenda duniani. Duniani hapa sisi tunaishi tu kwa mkataba. Ukiisha mkataba wetu, basi hatuna tena maisha ya duniani. Mtume akasema dunia mazraatun lil akhirah, dunia ni shamba, shamba ambalo watu wanapanda, wanalima, kuvuna ni akhera, huko ndo utaenda kulipwa. Kwa hiyo Wadudu, ndege, wanyama hawa watafufuliwa. Na wakishafufuliwa Mwenyezi Mungu atatoa amri yake ya kun fayakunu, kuambia kunu turaba. Sisi ndio tutahusika na moto na pepo. Fanaudhu billahi min dhalika min adhabin nar. Walladhina kadhabu biayatina, na wale ambao wamepinga Qur'ani yetu. Walladhina kadhabu biayatina, na wale ambao wamepinga Qur'ani yetu. Summun, ni viziwi, bimaana an samaiha samaa kabuli, sawa. Wameepukana na kuisikiliza kwake, kule kuisikiliza kwa kuikubali. Mwenyezi Mungu amewaita ni nini? Ni viziwi, summun. Wa bukmun, tena si viziwi tu, tena na mabubu, kwa sababu hata ile Qur'ani ikisomwa hawana la kucomment, tumeelewana vizuri, wala kusupport wala kuni. Kwa Mwenyezi Mungu nao hawa amewaita ni mabubu, ani nutqi bil haqi, kwa kule kuacha kuitamka nini haki au kuishuhudisha haki. Hao wote fi dhulumati, wapo wanaishi katika kiza cha ukafiri, sawa, na hawapo katika nurul iman, wanaishi katika nini? Fi dhulumati al-kufri, na hawapo katika nurul iman, sawa, mwanga wa imani. Man yashaillah, na yeyote ambaye amtakaye Mwenyezi Mungu, yudlilhu, Mungu atampoteza. Man yashaillah idlalahu, yeyote ambaye Mwenyezi Mungu atataka kumpoteza, yudlilhu, Mungu atafanya nini? Wa man yasha, bimaana hidayatahu, na yeyote Mwenyezi Mungu atakayemtaka kumuongoza, basi yaj'alhu, Mwenyezi Mungu humjalia huyo ala siratin mustaqim, ay ala tariqin mustaqim, sawa, kumuongoza katika njia iliyonyooka. Njia yenyewe ni dinul Islam. Dini ya nini? Qul, sema ewe Muhammad, kuambia watu wa Maka, araaitukum, embu nikhabarisheni. Qul, sema ewe Nabi Muhammad, li ahli Maka, araaitukum, ay akhbiruni, nijuzeni, nipeni habari. Sawa, hapo sio arruya bilbasari au arruya albasariya. Umeeleka vizuri? Ni kwa maana ya akhbiruni, nipeni habari. In atakum adhab Allah, in atakum adhabullah, ikikujilieni nyinyi mfano adhabu ya Mwenyezi Mungu, fi dunia, katika dunia, hapa duniani, sio adhabu ya Mwenyezi Mungu wapi? Akhera. Au an nini? Au atatukum saa, au kikakujilieni nyinyi kiyama. Tena kiyama chenyewe alqiyamatu almushtamila alayhi baghtatan, sawa, papo kwa hapo kiyama kikatokea. Aghaira Allahi tad'un, hivi bado tu mtakuwa mna akili ya kumuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? La. Tumeelewana jamani, eh? In kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi ni wa kweli? Mtafanya hivyo? Fi anna al-asnama tanfaukum fad'uha, ikiwa kweli haya masanamu yanakunufaisheni basi yaombeni masanamu. Bal iyyahu tad'un, bali hakuna Mungu mwingine kinyume na Mwenyezi Mungu mmoja, tad'un, ambaye mnaweza nyinyi mkamuomba, fi shadaidi, katika matatizo, shida. Huyo Mungu mmoja fayakshif, ana uwezo mkubwa wa kuondoa. Imeeleka vizuri, ma tad'una ilayhi, kile ambacho nyinyi mmemwomba Mwenyezi Mungu akuondoleeni, bimaana an yakshifahu ankum min adh-dhurri wa nahwihi. Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kukuondoleeni nyinyi ubaya, madhara na mfano wa mengineyo. Inshaa, kama Mwenyezi Mungu akitaka anaweza kufanya hivyo. Watansauna, na nyinyi mkafika mahala mkaacha ma tushrikun, kuomba kile ambacho mnamshirikisha Mwenyezi Mungu kwacho, mkadili na Mungu tu ambaye Mungu ana uwezo wa kukondoleni nyinyi matatizo yenu. Sawa, twende mbele, twende malizie. Walaqad arsalna ila umamin min qablik, na kwa hakika tumewatumia umma. Umami ni jamu ya umma. Min qablika, kabla yako wewe Nabii Muhammad, tumewatumia mitume, bimaana rusulan fakadhabu, tumewatumia mitume kabla yako. Fa akhadhnahum, tukawapatiliza hao umma waliotumiwa mitume kabla yako wewe, wakawakanusha wale mitume, tukawapatiliza bilba'sa, kwa ufakiri, shiddatul fakri, umeeleweka vizuri eh? Wadharra, na maradhi, la'allahum, ili penginepo wao, yatadharraun, wanaweza sasa wakatadhallal, wakadhalilika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikawa ndio sababu ya kuamini kwao. La'allahum yatadharraun, huenda wao wakanyenyekea kwa hicho ambacho Mwenyezi Mungu kawapa adhabu ya ufakiri, adhabu ya maradhi kwa kuwapinga mitume wao. Falaula idh jaahum, waonaje basi? Kwa nini falaula, lau basi kwamba idh jaahum ba'suna, pindi ikiwajilia wao, ukiwajilia wao ba'suna, ubaya wetu, bimaana adhabu na adhabu yetu, ndivyo eh? Tadharrau, watanyenyekea, ay lam yafalu dhalika ma qiyami almuqtada lahu, sawa eh? Falaula idh jaahum ba'suna, basi lau kama pindi itawajilia wao adhabu yetu, tadharrau ay tadhalalu, walakin, lakini kwa masikitiko makubwa na kwa bahati mbaya, hawa kasat kulubuhum, zimekukutawa nyoyo zao, bimaana falam talin liliman, nyoyo zao hazikulainika kwa kuamini. Sawa. Wazayyana lahum shaitanu ma kanu ya'malun, na Mwenyezi Mungu wazayyana lahum shaitanu, na amewapambia wao shetani ma kanu ya'maluna, kile ambacho walichokuwa wakifanya shetani kakitia pambo, kakiremba, kakitia nakshi. Kwa hiyo wameng'ang'ania kwamba hicho ndicho bora. Min almaasi fa asarru alaiha, kutokana na nini? Na maasi. Fa asarru alaiha, wakaendelea tu kufanya hayo maasi. Falamma nasu ma dhukiru bi, nazama walipoacha kufanya kile walichokumbushwa kwacho. Falamma nasu, au nazama waliposahau wakaacha, ma dhukiru, kile walichokuwa wakikumbushwa, ay wuidhu wa khuwifu, kile walichokuwa wakiwaidhiwa na wakihofishwa kuhusiana na kupambwa amali zao na shetani. Sawa, min albasa wadharra, falam yataidhu, wakawa hawakuaibika na chochote. Sawa, basi fatahna alaihim, au unaweza ukasema fatahna alaihim, sawa, bitashdid wa takhfif, sawa. Fatahna alaihim abwaba kulli shay, tukawafungulia wao milango ya kila kitu, kila aina ya neema, istidrajan lahum, sawa, kuwafikia wao kidogo kidogo, hata idha farihu, mpaka itafika mahala, sawa, wanajisahau wakafurahika. Hata idha farihu, mpaka itafika pindi sasa zile neema zinawafurahisha, bima utu, kwa kile walichopewa, bimaana akhadnahum baghtatan. Hapo sasa baada ya kuwa wameshajisahau, baada ya kuwafungulia milango ya kila aina ya sampuli ya neema, wakawa tena kama wamefika tena, wamejisahau kabisa, kama hapa pana Mungu, hapa pana Mtume Muhammad, hapa panatakiwa kufanywa ibada, hapa kunatakiwa kutendewa mema. Basi Mwenyezi Mungu anasema akhadnahum baghtatan, ay akhadnahum bil adhabi baghtatan, ay fujatan, tutawapatiliza kwa adhabu ghafla. Fa idhahum mublisun, tahamaki wao watakapojiliwa na hiyo adhabu, mublisun, watakuwa wamejikatia tamaa. Manake adhabu ikishafika tena, kuna jambo wewe unashughulika namna gani ile adhabu itakutoka. Faqutiya dabiru alqaumi alladhina zalamu, basi hapo utakatwa, utamalizwa. Faqutia, basi hapo utamalizwa. Dabiru alqaumi alladhina zalamu, mwisho wa wale ambao wamefanya dhulma. Walhamdulillahi rabbil alamin, na wakushukuriwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yote hayo, kheri na shari kutoka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbil alamin, Mola wa ulimwengu mzima. Rabbal alamin, Alhamdulillahi rabbil alamin, sio bimaana ala nasri rusuli, ashukuriwe Mwenyezi Mungu Mola wa ulimwengu kwa kuwanusuru mitume, wa ihlaki alkafirina, na kuangamiza makafiri. Qul, sema ewe Nabii Muhammad, kuwaambia watu wa Maka, araaitum, ni khabarisheni, ay akhbiruni, in akhadha Allahu sam'akum, endapo Mwenyezi Mungu atachukua usikivu wenu. Sasa hivi si mnasikia, kisha mkawa hamsikii, viziwi. Wa absarakum, si mnaona, Mungu akachukua ule uoni wake, macho yake, mkawa vipofu.
Wa khatama ala qulubikum, na akagonga akapiga Mwenyezi Mungu muhuri ala qulubikum, katika nyoyo zenu, mkawa nyinyi tena fala taarifuna shay'an, hamjui chochote, mpo mpo tu. Man ilahu, sasa ni nani Mungu ghairullah, asiyekuwa Mungu huyu wa uhakika aliyeumba kila kitu? Narudi kule ghairullah, alhamdulillahi alladhi fatiri as-samawati wal ardi wa ja'ala adh-dhulumati wan nura thumma alladhina kafaru birabbihim ya'dilun. Kisha wale waliomkufuru Mwenyezi Mungu bado yaadiluna, wanamlinganisha Mungu mwingine kumfananiza na Mungu huyu tuliokuwa naye. Man ilahun ghairullah, ni upi basi Mungu asiyekuwa huyu? Mungu ambaye yaatikum bi, ambaye anaweza akakurejesheeni kile alicho kupokonyeni. Kama ulipokonywa kusikia akakurejeshea usikivu, afu ana uwezo wa kuchukua. Ulikuwa una macho akatoa uoni, kisha akakuletea macho ukaendelea kuona. Alikuletea adhabu ya ufakiri akaiondoa, anaweza kuondoa na kuileta. Balaa la maradhi wa halu majana. Unzur, tazama ewe Nabii Muhammad, kaifa nusrifu alayati, ndivyo eh? Kaifa nusarrifu alayati, tazama namna gani ya uhodari tuliokuwa nao sisi, uhodari ambao tunaweza tukaweka wazi alayati adalalati, sawa, dalili za aina mbalimbali, ala wahadaniyatina, zenye kuonyesha ule uungu wetu mmoja. Thumma hum, kisha wao yasdifun, sio? Kisha wao hawa makafiri wanapinga, bimaana yaariduna anha fala yu'minun, wakawa wanaendelea kukanusha dalili hizo na kumkanusha Mungu. Fala yu'minuna, wakawa hawaamini imani ile ya kweli kabisa ya kukiri kwamba Mwenyezi Mungu ndiyo mmoja ambaye ni fatiri samawati wal ardi jaala dhulumati wan nura thumma alladhina kafaru birabbihim ya'dilun. Qul, sema ewe Nabii Muhammad, araaitukum, mnaonaje? Araaitukum, nipeni habari, in atakum adhabullah. Oh, sorry. Qul, sema ewe Nabii Muhammad, lahum, kuambia wao, araaitakum, nipeni habari, in atakum, ikikujilieni nyinyi au ikikufikieni nyinyi, adhabullah baghtatan, adhabu ya Mwenyezi Mungu ghafla, au jahara baghtatan, ghafla kitambo cha usiku, au jaharatan, au ghafla kitambo cha mchana. Umeeleweka vizuri eh? Sababu unajua usiku, wajaalna laila libasa, usiku ulimwengu unakuwa umetulia, dunia imetulia, imevaa nguo. Watu kutokana na zile pilikapilika za mchana nini, wanakuwa wametulizana. Hata ukiona leo kiama au mafuriko tu yametokea usiku, nadhani unahangaika kulikoni kutokea mchana, au sio? Kwa hiyo baghtatan ya hapo inachukua kwa maana ya lailan, umeeleweka vizuri? Au jaharatan, au ghafla ya mchana. Manake mchana ni wazi, unaweza ukatoka ukakimbia ukaenda ukafanya hivi na hivyo, lakini usiku umelala, pengine maji yanaingia ndani kwako, asu unajisikia tu unapiga mbizi. Kwa wale wenye usingizi Kama umekula pono, umefahamika vizuri. Almuhimu usiku ni tabu, wajana nahara maasha, mchana unaweza ukafanya lolote, sio? Hal yuhlaku illa alqaumu dhalimun, hawaangamii isipokuwa watakaoangamia kwa hiyo adhabu atakayoileta Mwenyezi Mungu ghafla, kipindi cha usiku au jahara au kipindi cha mchana. Hawawezi kuangamia isipokuwa watakaoangamia alqaumu dhalimun, ni wale watu waliozidhulumu nafsi zao, kwa maana alkafirun, wale makafiri. Ma yuhlaku illa hum, sawa, au ma yahliku illa hum, hakuna watakaoangamia isipokuwa wao hao makafiri ndio watakaoangamia. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Nadhani tuishie hapo.